Ndugu zangu wa Tanzania, ninawasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Leo bwana, mimi nina furaha kubwa sana. Nina furaha kubwa sana. Nina furaha kubwa hizi tatu. Furaha ya kwanza, Mungu amenipa nafasi kuiona tarehe 20 ya mwezi wa kwanza 2025. Furaha ya pili ni Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kuchaguliwa kuwa mgombea wa urais wa Chama cha Mapinduzi. Furaha ya tatu, Yanga kubaki nyumbani. Ndio furaha yangu. Nina furaha hizi. Furaha yangu ya kwanza, Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kuchaguliwa tena kugombea kiti cha urais 2025. Kwa nini na furaha? Hapo kipindi cha nyuma kuna baadhi ya viongozi wa dini waliamua kutengeneza watu wakajifanya manabii, wakaanza kutoa unabii. Mama Samia bwana, najua kuna watu Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan amewacha mdomo wazi. Unajua kuna watu waliamini kwenye mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi, baada ya mkutano huu utakuja tena mkutano mwingine kuketi ili upendekeze nani atastahili kuwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi kwa kiti cha urais. Unajua kuna watu waliamini hivyo, lakini ndio nataka niwaombe wale manabii waliokuwa wanamtabia Mheshimiwa Gwajima kwamba Mheshimiwa Gwajima, Askofu Gwajima ndio rais 2025, Holy Kara wako wapi? Naomba mnisaidie wenye namba za wale manabii waliokuwa wanamtabiria Gwajima kuwa rais 2025. Naomba namba zao jamani. Namba yangu ya simu ya WhatsApp ni 0655223799. Kuna manabii walitokea Arusha, walitokea Mwanza na hapa Dar es Salaam. Wakasema Mungu ameonyesha mwaka 2025 baba yangu wa kiroho Askofu Gwajima atakuwa rais. Hao watu wako wapi? Niliposimama nikasema, mbona mnamsingizia Mungu? Mungu hajawatuma kutabiri, badala yake munampa tumaini la uongo Askofu Gwajima. Kama Askofu Gwajima atakuwa rais, sio kwa miaka hii. Na Chama cha Mapinduzi kuwa madarakani, narudia tena unabii huu, kitakoma 2035. Hiyo mimi hiyo mliamini. Kwa sababu 2030 ndipo mchakato wa Mungu kumuweka rais mwingine ambaye haitakuwa Chama cha Mapinduzi. Naomba muelewe hilo. Kwa hiyo wapinzani wote ambao wanajiandaa kupambana na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan 2025 wanapoteza muda. Narudia. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, huyo ndiye atakuwa rais wa mwisho kwa Chama cha Mapinduzi kuongoza nchi. Si mnaelewa jamani? Unabii nilitoa mwaka 2017 tarehe 25 mwezi wa 7. Narudia tena kuuzungumza. Kwa wapinzani, vyama vyote vya upinzani ambao mnatamani kuingia kupambana na Mama Samia 2025, na waomba muache tu. Hizo hela zenu kama hazina kazi, naomba mnipe mimi zinisaidie kujenga kanisa. Nahitaji kiwanja cha kanisa, vyombo vya kisasa, niwe na kanisa kubwa. Wajua mimi ndo nabii pekee kwenye nchi hii. Naambieni ukweli. Hizo bajeti mlizonazo, bora mnipe hata mimi. Hii nipata hata kaeneo nijenge kanisa kwa ajili ya utumishi wa Mungu. Lakini 2025 niliwaambia tokea mwanzo, Wakati wa wapinzani kuingia madarakani sio sasa. Yaani 2030 ndio wapinzani watakuwa kwenye mchakato wa Mungu kuongoza nchi. Na 2065 ndio nchi itatoka mkononi mwa Chama cha Mapinduzi. Yaani Chama cha Mapinduzi watake wasitake. Narudia, Chama cha Mapinduzi watake wasitake, mbele ya kipindi hicho hakitaweza kuongoza nchi. Mungu atabadilisha chama. Na kwenye wapinzani Tundu Lissu atakuwa rais, wala Mbowe atakuwa rais. Eleweni hiyo. Na atatokea mtu mwingine ambaye ni kijana kabisa mwenye vigezo vya urais, huyo ndo atafanyaje? Atachukua nchi. Alafu na uchaguzi 2025. Uchaguzi huu unajua utarudiwa. Yaani utasimama kidogo. Uchaguzi utasimama kidogo. Yaani ile tarehe ya uchaguzi maana kura itapigwa. Na habari hapa nazungumza kama nabii. Uchaguzi hautofanyika. Lakini rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, kwa nini imekuwa hivi? Furaha yangu hii ni kwa sababu kuu moja ya msingi. Huyu Mheshimiwa Rais Mama Samia kuna kitu ambacho amekifanya cha ajabu sana. Na mara nyingi nimewambia kwamba Mama Samia amekuwa ni baraka kwenye nchi ya Tanzania. Hata kama zingepigwa zingetangazwa kura, watu mbalimbali wagombea hiyo nafasi, hakuna mwanachama Chama cha Mapinduzi angempiku Mama Samia. Lakini kwa sababu baadhi walikuwa wamejipanga kwa ajili nao kugombania nafasi hiyo, walijipanga kwa mambo matatu. Umeelewa? Lakini sasa kwa maana baada ya Mungu kuyaona hayo sasa, Mungu akafanya kitu ambacho hata wale wengine ambao walitamani kugombea nafasi wako njia panda, hawaelewi kilichotokea. Unajua kuna watu wamepigwa na kitu kizito. Wanashangaa imekuwaje? Watabaki wanashangaa. Wanashangaa. Maana wanabaki wanashangaa. Nataka niwaambie Mama Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kichwa chake ni kichwa ambacho ni sawa na wanasiasa wa Afrika kaza wa kaza ndo akifikie. Sababu ukimwangalia alivyokaa namna hii ukafikiri hana kitu, hana mipango. Ni mama mwenye mipango. Na mimi niwaambieni, kwenye 2025 baada ya uchaguzi mtaona namna gani wa Tanzania mnapokwenda kushangilia maisha ya Tanzania. Kipindi hiki alikuwa anatimiza majukumu ambayo alimwachia mtangulizi wake Mheshimiwa Magufuli. Kuna vitu ambavyo hakuvikamilisha, huyu mama akabaki kufanyaje? Kuvikamilisha, na amekamilisha, na amefanya kwa ubora wake, na amefanya kwa nguvu ya kipekee. Sasa basi, mimi kwa kuwa ni mchungaji wa taifa, ni nabii wa Bwana, wapinzani wa vyama vyote, mpeni tu kura ya ndio Mheshimiwa Mama Rais Mama Samia Suluhu Hassan, kwa sababu hakuna atakayepita wala hakuna ambaye atakayemfikia, atakayefikisha hata kura hata ile 20% hata kweli. Hakuna mpinzani yeyote atakayefikisha kura 20% uchaguzi 2025. Hakuna hata huyu mmoja. Vyama vyote, hata vyama vyote vikiungana vyote, ACT, Wazalendo, Kafu, Chadema, wakaungana vyama vyote, UDP, sijui SAU, sijui cha ubwabwa kile, wakaungana wote, hawatafika 20% za kura za urais, hawatafika. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo niwaombe tu, hela zenu za uchaguzi ya kugombea nafasi ya urais, vyama vingine pinzani, naomba mnipe, hata mnipe tu mimi nijenge madhabahu ya Bwana ili Mungu ape nafasi nyingine majira mengine. Na 2025 baada ya uchaguzi, Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, unajua atafanya nini? Unajua atafanya nini? Wapinzani pia watapewa nafasi kwa nafasi ya waziri. Nisikizeni mimi, Mimi ni mchungaji siaminika kwenye nchi hii. Mimi ni mchungaji ambaye siaminiki kabisa na viongozi wa serikali na wananchi, hata mbwa waniamini. Hata mbwa hawaniamini kama mimi ni nabii. Lakini subiri yatokee. 2025 Mama Samia Suluhu kwenye utawala wake ataweka baadhi ya wapinzani kwa mawaziri kwenye utawala wake. Ili mliamini mlikatae, ndivyo ambavyo itatokea. Kwa kusema haya, Mungu abariki. Naenda furaha yangu ya tatu.